KAMP, kuna PRISK, kuna music copyright, unaelewa?
Yeah.
Na hizi vitu vingine mingi muziki yao ianze kugenerate pesa, at least from there wanaweza anza kubishana kwa mali na mbwembwe, sababu ni baadhi ya mbwembwe za sanaa, unajua ukiwa msanii, unaelewa?
Yeah, naelewa.
Lakini ukikaa hapo mnaanza tu mambo ya mabizi zenye haziko, sababu mimi sielewi kama mimi naweza kuwa nakaa Kayole ama nakaa huko wale wanafanyianga huko Jacaranda huko, mnakaa huko na bado instead ya kutafuta pesa mnaanza ati sasa Guna hawezi kuja kutafuta kama hajalipa.
Ehe. Smile City. Yeah.
So mbona uharibu hela kwa vitu ambazo hazitakufaidi?
Eh.
Unaona? Na mimi ndo hata personally nikisema nataka kutafutia mtu guni, lazima nijue benefit zangu zitakuwa aje.
Yeah.
Either huyo mtu pia alikuwa anatafuta maisha yangu, ama huyo jamaa kama huenda ananizuia nini gig fulani mahali, unaona, mtaji fulani mahali, endapo ataniondokea na mimi nitaipata, basi hapo ndo mahali business naanzianga.
Yeah. Ehe. Yeah. Naanzia.
Lakini hizi vitu zingine za ujinga, because mtu anadhani ukitoa nyimbo au vijana, mi I normally tell them, na mimi nawaambianga ukweli. Mimi hata ukiona mimi nikisema kitu kwa mtandao nakuanga nasema kitu ukweli, and that must be something that is affecting my own industry and business in music particularly ama generally.
Yeah. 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 Yeah.
So mtu anatoa kanyimbo, unaweka TikTok, wasichana wanafanyia challenge kidogo hapa kule, watingiza kiuno, unaona basi umesha hit.
Ehe. Yeah.
Na lakini ukiangalia in real sense bado mileage iko mbali when it comes to views kwa YouTube.
Yeah.
Ukiangalia streaming ya digital platform zako bado iko chini, hata sikiza hakuna mtu ako nayo.
Ehe.
Unakaa hapo unangoja ati utaitwa, kama hizi vitu zimekuja hizi za kina nini hizi ma festivals na nafanya Mombasa hizi, uende ufanye ati ulipwe hapo 10K sijui 15K, umebebwa kwa basi kama mzigo.
Life. Eh.
Msanii nafaa ukuwe na gari, msanii nafaa ama uhae gari, msanii nafaa ukuwe na muonekano tofauti, si kila siku tunakuona tu na kinyasa na t-shirt, kinyasa na t-shirt, kama umevaa tu vile vile, badilisha muonekano, unaelewa?
Yeah. Ehe. Ehe. Yeah. Yeah.
So if they focus on those things that can elevate their art na iarticulate vizuri, basi at least wanaweza anza mambwembwe hapa kule hapa kule.
Yeah. Yeah.
Lakini hizi vitu za kwenda kwa mtandao kulia kusema sijui nani amefanya sijui nani amefanya, hizo vitu achana nazo kabisa, because mimi unakumbuka back last year tumekuwako na ngori tu na wasanii fulani hapo wakati but whatever I was saying was true, because hizo vitu nimeona zimekoma, na at least mtu akifanya gig, heri ufanye gig moja kwa mwezi na ulale siku zingine ukishughulika na mambo zingine, kuliko kila siku unasema tu Luhya Night Kawangware, Luhya Night Tao, Luhya Night wapi, but at the end of the day you are coming home empty and empty handed.
Sawa. Yeah. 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 Eh.
Naelewa?
Yeah.
Haya, si vile tu hizi mafestival zimeanza kubishana. Nilikuwa na wewe last time kwa interview nilikwambia gani itaisha ya kwanza na moja ndio itabaki, na festival itabaki ni moja peke yake ambayo inaitwa Isikuti Festival Dr.
Yeah.
Ofweneke. Hizi zingine zote potelea mbali, zitakufa asubuhi na mapema.
Eh.
Na kwanza nasikia kuna moja hao organizers wamekosana sasa, wame split mara mbili, wameenda kutengeneza ingine inatengenezwa.